2007.
Mwaka wa 1927
2007. I went to Jerusalem. I went to Jerusalem.
alienda Yerusalemu,
I visited the land of Israel.
alitembelea nchi ya Israeli.
So when I talk about the resurrection story,
Anapozungumzia habari ya ufufuo, aliona kaburi bado ni tupu.
I was shown the tomb. It is still empty. We went to a place called the Garden Tomb.
Tulienda mahali ambayo inaitwa Garden, the Garden Tomb.
And there we celebrated the Holy Communion.
Mahali pale tulisherehekea meza ya Bwana.
We went to the Mount of Olives.
Tulienda kwa mlima Mzeituni.
There are olive trees there that they say some of them were alive at the time of Jesus.
Mizabibu, miti ya mizabibu iko pale imekaa namna hii.
The trees are still there.
Hiyo miti bado iko pale.
So I came to tell somebody, as I walked in the Jerusalem, I went to Bethlehem, and I heard the story.
Imekuja kuambia mtu, nilitembea pale Yerusalemu na nikaenda Bethlehem na nikasikia habari.
We have not believed a lie.
Hatujaamini uongo.
We have not believed a lie.
Hatujaamini uongo.
Glory be to God. He is alive.
Yeye yu hai.
He is alive.
Yeye yu hai.
He is alive.
Yeye yu hai.
Believe in Jesus.
Believe, amini Yesu.
Hold on to your faith.
Hebu shikilia imani yako.
Don't give up.
Usikate tamaa.
As we celebrate 17 years
Tunaposherehekea miaka 17 kwa uaminifu wa Mungu, nimekuja kutuambia tutaishi na hatutakufa.
of God's faithfulness, I came to tell us we will live and not die. But even if we die, we will live again.
Hatutakufa, tutaishi.
Nimeahidiwa,
Mfalme mwema,
nimeahidiwa,
mfalme mwema,
nimeahidiwa,
mfalme mwema, nikifa nitatawala tena.
hata hallelujah, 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 hallelujah.
Haleluya, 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 hata nikifa nitatawala tena.
Hata having given you that introduction,
Nilikuwa nafanya utangulizi,
allow me to summarize with 3 points.
niruhusu nitamatishe na vifungu vitatu.
I am putting all the points I've given in 3 levels.
Nataka kupeana habari yote ambayo nimewapa katika vifungu vitatu,
That according to what we have reading in the scripture,
kwamba kulingana na kile ambacho tumesoma kwa maandiko,
the resurrection really happened.
kwamba ufufuo kwa kweli ulitokea.
It is recorded to us in Matthew chapter 28.
Imenakiliwa katika kitabu cha Mathayo mlango wa 20.
It is recorded to us in Mark chapter 15.
Imenakiliwa katika kitabu cha Marko mlango wa 15.
Matthew 28,
Mathayo 28, Marko 15, Luka 24
Mark 15, Luke chapter 24, and John chapter 20, 21.
na Yohana 21, 20 na 21,
20 21. And 1 Corinthians 15 gives us the resurrection story.
na pia Wakorintho wa kwanza 15. Kuna habari ya ufufuko.
So we can be resting assured
Kwa hivyo tunaweza kuwa na hakikisho
that it really happened.
ya kwamba ilitokea.
It is not a fairy tale.
Sio habari tu ambayo ni bandia.
It is not just a historical myth.
Sio tu habari ambayo haina msingi.
It's not just an event.
Sio tu tukio.
No, it happened.
Hapana, ilitendeka.
You can believe it.
Unaweza iamini.
You can trust the word of the Lord.
Unaweza amini neno la Mungu.
So I came to tell you, as we celebrate, we are on the right track.
Kwa hivyo nilikuja kuambia, tunaposherehekea sisi tuko katika njia iliyo sawa.
It was a victory.
Ilikuwa ni ushindi.
After the world rejoiced,
Baada ya dunia, ulimwengu ukafurahia,
they spoke ill of him.
wakanena kwake, uliokoa wengine kutoka hapo kwa msalaba, ili kwamba tukuamini.
You saved others. Come out of the cross so that we may believe you. They didn't know he was willingly giving his life.
Hawakujua kwamba alipeana maisha yake kwa kutaka tu.
They didn't know that he was going to the grave to preach to them that were bound there before he came.
Hawakujua kwamba alikuwa ameenda kaburini kuwahubiria wale ambao walikuwa wamefungwa pale kabla hajakuja,
Because Came, they are without excuse.
Kabla hajakuja, hawa hawana sababu.
He preached to them. He preached to them those 3 days in the grave.
Aliwahubiria hizo siku tatu kule kaburini.
Hallelujah. Did you get that?
Amen. Ulipata hiyo?
Did you get that?
Ulipata hiyo?
That Jesus actually resurrected.
Kwamba Yesu kwa hakika alifufuka.
Amen. The second thing, the purpose of the resurrection.
Amen. Jambo la pili, makusudi ya ufufuo.
Why it matters.
Ni kwa nini ni ya muhimu?
Why it matters.
Ni kwa nini ni ya muhimu?
Hallelujah.
Amen.
Number one, the reality of the resurrection.
Ya kwanza ni kwamba ufufuko ni kwamba ufufuo ni halisi.
Number two, the purpose of the resurrection.
La pili, makusudi ya ufufuo ni kwa nini ni ya muhimu sana.
Why it really matters. When you see 1 Corinthians chapter 15, verse number 4.
Tunaposoma Wakorintho wa kwanza mstari wa 15, mstari wa na mlango wa 15 mstari wa 4.
Let's read something there.
Hebu tusome kitu pale.
1 Corinthians 15, verse 4.
Mlango wa 15 wa Korintho wa kwanza mstari wa 4.
It says that he was buried and that he rose again the third day according to the scriptures.
Ya kwamba yeye kuwa alizikwa na ya kuwa alifufuka siku ya tatu kama yanenavyo maandiko.
So it is a real story.
Kwa hivyo ni habari ya kuaminika.
One victory over death.
Yule ambaye alishinda, alipata ushindi juu ya mauti.
Romans 8 verse 12.
Warumi 4 mstari wa 12.
Let's read Romans 8 verse 12.
Warumi 8:12.
He defeated death.
Alishinda mauti.
Hallelujah. The reality of the resurrection story.
Amen. Uhalisia wa hadithi ama habari ya ufufuo.
Romans 8 verse number 12.
Warumi 8:12.
There it says, therefore, brethren, we are debtors,
Hapo inasema, kwa hivyo wapendwa, sisi ni wadeni, sio kwa mwili,
not to the flesh, to live according to the flesh.
kuishi kulingana na mwili,
Because he became victorious,
kwa sababu alifanyika mshindi, ili kwamba mimi na wewe tuweze kushinda.
you and me will overcome. We will also overcome.
Ni kwa sababu sisi pia ni washindi.
So don't just fall into sin and continue saying, I am sorry, I couldn't help it.
Kwa hivyo usianguke tu kwa dhambi na uendelee kusema oh, samahani, oh, samahani, singe.
Oh, I am sorry, I couldn't help it. You know I'm a human being.
Unajua mimi ni mwanadamu.
Ah, wacha fitina bwana. You are an overcomer. You are an overcomer.
Wacha, wewe ni mshindi, wewe ni mshindi.
We must live a different life.
Lazima tuishi maisha tofauti.
We must demonstrate to the world that we can defeat the sin.
Lazima tudhihirishe kwa ulimwengu ya kwamba tunaweza shinda dhambi.
Hallelujah.
Amen.
Glory be to God.
Utukufu kwa Bwana.
Hebrews 9:14.
Waebrania 9:14.
The purpose of the resurrection is not just victory over death,
Habari ya ufufuo sio tu kushinda mauti,
but also guarantees forgiveness of sins.
lakini pia inatupatia hakikisho ya msamaha wa dhambi.
Forgiveness of sins.
Inatupa hakikisho ya msamaha wa dhambi.
The sacrifice of Jesus' blood
Ile kafara ya Yesu
was as accepted by God.
ilikubalika na Mungu ili kwamba wewe na mimi tuweze kuwa huru.
So you and me can be made free. The Bible says, how much more?
Biblia inasema,
Let's read it maybe from verse number 9.
tusome kuanzia mstari wa 9.
But I mean verse 11. Verse 11 media.
Oh, kuanzia mstari wa 11, samahani,
In the interest of time, let's read from verse 11.
kwa sababu ya muda.
But Christ came as the high priest of the good things to come, with a greater and more perfect tabernacle, not made with the hands, that is, not of this creation. Next verse 12.
Mstari wa 12.
Not with the blood of goats. Look at that. Not with the blood of goats and calves.
Si kwa damu ya mbuzi na ndama.
I know we normally sacrifice goats. There's a goat that is normally called an escape goat.
Najua mara nyingi huwa tunatoa kafara ya kondoo ama mbuzi ambayo inaitwa scapegoat.
At times we slaughter animal and the blood flows to the grave.
Wakati mwingine tunachinja mnyama alafu damu inatiririka kaburi.
And so the Bible is recognizing
Kwa hivyo Biblia inatambua
that whether it is goats
ya kwamba iwe ni mbuzi ama ndama, lakini kwako na mimi tuko na damu.
or calves, but for you and me, but with his own blood, he entered the most holy place once for all, once for all,
Alienda mahali patakatifu zaidi kwa mara moja na ya mwisho,
having done what? Obtained eternal redemption.
akapata ukombozi wa milele.
He received eternal redemption.
Akapokea alipoingia mahali patakatifu, ili kwamba mimi na wewe tuweze kuokolewa, mimi na wewe tuweze kusamehewa.
when he entered the holy place, so that you and me may be saved. You and me may be forgiven. Verse 13 says, for if the blood of bulls, wacha tusikie hapa vizuri.
Mstari wa 13 inasema,
If the blood of what?
Bulls
Bulls and goats and ashes of a heifer.
na kondoo na majivu.
Wengine wenu mumeenda kwa waganga mumepewa majivu, si ndio? Tusumuse, sisi ni Waafrika, hata pengine wengine wako na zingine kwa mfuko sahihi.
Maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahali na majivu ya ndama na ng'ombe,
Huko church, lakini huko na wengine wanaporushaga asubuhi utaamka ndio utoke. So the Bible says, if the blood of bulls
Biblia inasema kama damu ya mafahali na mbuzi na majivu ya ng'ombe
and goats and the ashes of a heifer, sprinkling the unclean,
yakiwa yanapuliziwa
sacrifices for the